Naitwa Elias Jonas Zakaria, ni msaidizi nyuki daraja la pili, napatikana msitu wa mazingira asilia Vikindu ambao unapatikana ndani ya wilaya ya Mkuranga. Binafsi hapa tunafanya kazi mbalimbali ikiwemo shughuli ya ufugaji nyuki, lakini pia hapa tuna maeneo mbalimbali ya utalii. Lakini pia shughuli ya ufugaji nyuki ni mojawapo ya utalii ambao tunaofanya ndani ya msitu wa hifadhi ya mazingira asilia ya Vikindu. Kwa upande wa ufugaji nyuki tunafanya utalii wa nyuki, ambapo kwenye utalii wa nyuki tunafanya udungishaji wa moja kwa moja ambao kimsingi una faida mbalimbali. Sumu ya nyuki inasaidia kwenye mwili wa binadamu. Faida yake kubwa ya kwanza, inasaidia kuongeza uteute kwenye maungio. Kama una maumivu kwenye magoti au kwenye maungio ya mikono, ulipata jeraha ukafungua POP kwa muda mrefu, kwa ili kurejesha ule uteute kuwepo kwa wingi ndani ya maungio hayo, unapata ile sumu ya nyuki. Lakini pia inasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Lakini pia tunatoa elimu ya ufugaji nyuki. Kwenye elimu ya ufugaji nyuki iko pana zaidi. Hapo tutakuelimisha namna ya kufanya ufugaji wa nyuki. Utaelezewa kuhusu faida za nyuki, lakini pia utaelezewa kuhusu mazao ambayo nyuki anazalisha na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinahusu nyuki, ikiwemo jamii ya nyuki ambayo inapatikana kwenye ukanda wetu.
Ni jamii gani ya nyuki ambao wanapatikana katika ukanda huu?
Nyuki ambao wanapatikana kwenye ukanda wa mashariki wanaitwa Apis mellifera littorea. Hii ni jamii ya nyuki ambao wanapatikana kwa ukanda wetu. Yes, na ndio ambao tunawafuga.
Kwa mfano si unaona hapa mtu anaweza,
Pia mtu anaweza kufanya vitu kwa vitendo ambavyo ameambiwa kuhusu ufugaji wa nyuki. Kwa mfano, anaweza kufanya uvunaji kama ni msimu wa uvunaji.
ndio unaangalia new forms vizuri nini na
Kwa hiyo unapokuja kufanya utalii wa nyuki, activity utakayoifanya ni kutokana na msimu huo.
Sauli. Zawadi unaweza ku
Ni activity gani ambayo inafanyika kwa wakati huo. Kama umekuja msimu wa uvunaji, basi utafanya utalii wa nyuki kwa kuvuna, lakini pia utapewa elimu ya vitu vingine kutokana na msimu yake.
Uzalishaji wa nyuki na asali kwa kipindi hiki ambapo tunavyoona mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sasa hivi yamekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Uzalishaji wa nyuki ukoje na swala zima la ongezeko na kupungua kwa nyuki umekuwaje kwa sasa wewe unavyoona?
Hii hapa, hii hapa.
Kimsingi mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri ufugaji wa nyuki. Kwa mfano sasa hivi maeneo mengi watu wanakata miti, maeneo mengi wanachoma moto. Sasa unapochoma moto eneo, mfano eneo la msitu, unahatarisha kwanza usalama wa nyuki wenyewe, lakini pia na ile rasilimali ambayo unaitumia kuwafuga wale nyuki kama mzinga. Kwa mfano eneo ambalo umefuga nyuki, ikitokea moto umewaka, kwanza utapoteza lile kundi lenyewe ambalo la nyuki ulikuwa umelifuga kwenye lile eneo, lakini pia utapoteza ile rasilimali ya mzinga ambao ndio ulikuwa umeuweka pale. Lakini pia kwenye tabia nchi hiyo inaweza ikawa ni ukame au pia mafuriko, mvua zikazidi au zikapungua. Ikiwa mafuriko inaweza kusababisha pia kupoteza makundi ya nyuki yakafa, lakini pia inaweza kusababisha makundi ya nyuki na ule mzinga wenyewe kuoza, kuzama na kupotea kabisa kama mafuriko yatakuwa ni makubwa sana. Lakini pia ikiwa ni ukame, makundi yataondoka, yatahama kutafuta eneo ambalo lina maji na yanapatikana kwa wakati huo. Ndio maana wakati unataka kuchagua eneo la kuanzisha manzuki, vitu vikubwa tunavyovizingatia ni vile eneo lazima liwe na chakula cha kutosha mwaka mzima.
Manzuki ni nini? Sorry, manzuki ni nini?
Okay. Manzuki ni neno la kitaalamu ambalo linamaanisha kwamba ni eneo ambalo tunafugia nyuki, ndio linaitwa manzuki. Sehemu ambayo kuna mizinga lakini pia ambapo tunakamatia makundi ya nyuki linaitwa manzuki.
Mnazingatia nini katika swala zima la kuandaa hiyo manzuki?
Okay. Eneo ambalo linaitwa manzuki, kuna sifa za kuchagua eneo kulifanya kuwa manzuki. Eneo hilo kwanza lazima liwe na chakula cha kutosha. Tunapozungumzia chakula ni mimea ambayo inazalisha maua ndani ya mwaka mzima. Au hata kama sio mwaka mzima basi iwe ni kipindi kichache ambacho panakuwa hamna maua, ambapo kwenye yale maua ndio nyuki wanachukua chakula chao. Kwa lazima liwe na mimea ya kutosha ambayo inapishana muda wa kuchanua yale maua. Lakini pia eneo lazima liwe na maji. Chakula hicho kinatakiwa kiwe ndani ya kilomita 2. Nyuki watasafiri kilomita 2 hizo kuleta chakula kwenye eneo la mzinga ambapo upo. Lakini kuhusu maji, maji yanatakiwa yawe ndani ya mita 500. Sababu nyuki hawezi kusafiri umbali mrefu wa kilomita 2 kufuata maji kuleta kwenye mzinga. Yes, lakini pia eneo hilo linatakiwa liwe linafikika kwa usafiri wa aina yote ile. Ikitokea ikiwa baskeli, ikiwa pikipiki, ikiwa gari, angalau kwa usafiri wa aina moja liwe linafikika. Lakini pia ile eneo linatakiwa liwe lisiwe na hatari yoyote ile ya mafuriko. Liwe eneo la juu. Lakini pia eneo hilo halitakiwi kuwa na viashiria vya moto. Kama eneo hilo lina moto, basi kuna njia za kufanya kwa ajili ya kudhibiti ule moto ili usije ukapata hasara ya yale makundi, lakini pia na ile rasilimali ya mzinga. Lakini pia lazima uangalie kama lina wadudu.
Lisiwe na wadudu. Na kama wapo lazima utafute njia ya kuwazuia na kuwakinga kabisa ili wasiweze kuathiri makundi yako na ile mizinga.
Wananchi wa Vikindu wananufaika vipi na huu mradi wenu wa ufugaji nyuki?
Kimsingi wananchi wa Vikindu wananufaika na vitu vingi kutokana na mradi wetu wa ufugaji wa nyuki kwenye msitu wetu wa hifadhi ya mazingira asili ya Vikindu. Wengine tumewapa fursa ya kufuga, wanaruhusiwa kuja kufuga nyuki ndani ya msitu huu. Ikitokea wako kwenye vikundi, watu binafsi tunawaruhusu. Wanachokifanya ni kuandika tu barua kuomba maeneo na tunawapatia, wanakuja kufuga ndani ya msitu wetu.
Mna vikundi vingapi ambavyo mnavisimamia vinavyofuga?
Mpaka sasa hivi ndani ya msitu wetu tuna vikundi vinne ambao wanafuga ndani ya msitu wetu. Shughuli hii inaruhusiwa kisheria kabisa kufuga nyuki ndani ya msitu, sababu ni moja ya shughuli ambayo inasaidia kwenye uhifadhi wa mazingira. Haiathiri chochote kile kwenye mazingira, ila inaboresha. Sababu nyuki ndio agent mkubwa wa uchavushaji. Kwa hiyo wanavyozidi kuja watu kujitokeza kuja kufuga nyuki ndani ya msitu wetu, wanatusaidia kwenye eneo la uhifadhi.
Kuna utaratibu wa mtu ambaye binafsi anaweza kafuga nyuki nyumbani kwake?
Kufuga nyumbani kwake inategemeana. Kuna aina nyingi za nyuki. Kuna nyuki wanaodunga na wasiodunga. Kwa nyuki wasiodunga unaweza kufugia nyumbani kwako.
Au wasiodunga wanatoa asali au?
Yes, wanatoa asali. Asali yake ni bei ghali kabisa kuliko hata hii ya kawaida. Ya nyuki ya kawaida. Ndio.
Utofauti wake unakuwaje wa nyuki anayedunga na nyuki asiyedunga?
Utofauti wao kwanza, tofauti yao kwanza ndio hiyo hiyo. Kwamba nyuki anayedunga na nyuki asiyedunga. Tofauti wa hawa nyuki wanadunga au hawadungi. Lakini pia hata kwenye yale mazao ambao wanazalisha. Nyuki wanaodunga ile mfano asali, kwa sababu ndio zao kubwa ambalo nyuki wanazalisha. Asali ambayo ya nyuki wanaodunga na nyuki wasiodunga iko tofauti sana, ndio maana hata bei yake ni tofauti. Bei ya asali ya nyuki wasiodunga iko juu, bei ya nyuki wanaodunga iko chini. Kwa sababu nyuki wanaodunga umbo lao ni kubwa kuliko nyuki wasiodunga. Kwa hiyo wanaweza kufikia baadhi ya maua na kucollect kutengeneza ile asali. Lakini nyuki wasiodunga umbo lao ni dogo zaidi. Kwa hiyo wanaweza kufikia spishi mbalimbali za maua na kutengeneza ile asali. Kwa hiyo ile hali ya kimatibabu kwenye asali kwa nyuki wasiodunga inakuwa iko juu zaidi, kwa sababu wamechukua kwenye aina mbalimbali za mimea. Wanaweza kufika ambao nyuki hao wanaodunga, sababu umbo lao ni kubwa, na baadhi ya maua kutokana na umbo lake hawezi kuingia mle kuchukua ile nectar. Lakini nyuki asiyedunga kwa sababu ya umbo lake ni dogo, anaweza kuingia kule na akaichukua akatengeneza ile asali. Kwa hiyo unakuta asali ya nyuki wasiodunga ina bei kubwa na ile hali ya kimatibabu iko juu zaidi kuliko nyuki wanaodunga.
Tumekuwa tukisikia mtaani wanasema kuna asali ya nyuki wadogo na asali wa nyuki wakubwa.
Ndio. Ndio.
Utofauti wa hiyo inakuwaje? Kwa mfano umetuambia hapa kuna nyuki wanaodunga, leo ndo ninalisikia nyuki wanaodunga na wasiodunga wanatengeneza asali.
Ndio.
Mimi nilijua ni ile asali labda ya watoto, nyuki watoto na nyuki wakubwa.
Ndio.
Kwa hiyo utuelezee hiyo, kuna nyuki wadogo na nyuki wakubwa wanafanya nani gani?
Okay. Yaani unaposema nyuki wadogo na nyuki wakubwa, nyuki wanaodunga na nyuki wasiodunga ni kitu kile kile, sema tu anayesema nyuki wadogo na nyuki wakubwa amechukua yale maumbo yao. Yes, kwa sababu nyuki wanaodunga ni wakubwa kwa maumbo yao. Lakini nyuki wasiodunga ni wadogo kwa maumbo yao. Kwa hiyo kuna mtu anatemu kwamba nyuki wadogo na nyuki wakubwa, akimaanisha nyuki wanaodunga na nyuki wasiodunga. Kwa hiyo unapozungumza nyuki wadogo na nyuki wakubwa, na aliyezungumza nyuki wanaodunga na wasiodunga ni kitu kile kile kimoja.
Unaweza ukatuelezea umuhimu wa asali?
Ndio. Asali ina umuhimu mkubwa. Kwanza na matumizi mbalimbali. Kitu cha kwanza unaweza kutumia kama chakula. Ukaitumia kama mbadala wa sukari. Kwa wale watu ambao wana matatizo ya sukari, wanaweza wakatumia asali kama njia mbadala ya kutumia sukari ili kuendelea kuregulate ile sukari ndani ya miili yao. Lakini pia kwa wale ambao hauna magonjwa ya sukari, lakini kwa ajili ya kuzuia hiyo hali isije kutokea, unaweza kutumia asali mapema kwa ajili ya kujiepushia hayo matatizo ya magonjwa ya sukari. Lakini pia asali hiyo hiyo inatumika kwenye matibabu. Asali ina antibacterial ndani yake. Kwa hiyo inasaidia kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Watu wana madonda ya tumbo, mtu ambaye amepata majeraha ya moto anaweza kutumia asali kwa ajili ya kumtibu, kumsaidia. Lakini pia asali inatumika kwenye kama preservative agent kwa ajili ya kuhifadhi matunda na mboga mboga. Yes.
Tumeona asali ina umuhimu mkubwa sana. Nyie kama wazalishaji wa asali na wafugaji wa nyuki, mna mpango gani labda wa kuendelea kuzalisha asali kwa wingi ili bei ya asali iwe chini? Kwa sababu kuna watu wengi wanashindwa ku afford bei ya asali.
Ndio.
Tukiangalia bei ya asali ukilinganisha na bei ya sukari, ni bei bado ni kubwa sana. Labda mna mipango yoyote au mikakati yoyote ya kusaidia bei iwe chini na uzalishaji kuongezeka?
Kimsingi mikakati ipo. Ndio maana taasisi imetoa wigo Wafugaji binafsi na watu wenye vikundi ili waje kufuga na bila masharti yoyote, ni kuomba, ni kuandika tu barua na kuja kuomba, na ni bure kabisa, wanapewa eneo kwa ajili ya ufugaji. Hiyo ikitokea uzalishaji umepanda sana, tayari bei itashuka. Kwa hiyo ukiona sasa hivi asali iko juu zaidi, ina maana wafugaji bado ni wachache na uzalishaji bado uko chini. Kwa hiyo asali kutokana na ambao bado inapatikana kwa uchache, ndio maana bei bado iko juu. Lakini in case wafugaji wakiendelea kuongezeka, uzalishaji ukapanda zaidi, bei itashuka yenyewe kwa sababu asali itakuwa inapatikana kwa wingi. Ndio maana tunahamasisha watu kuja kufuga ndani ya msitu wetu bure kabisa.
Labda kwa mzinga mmoja kama huu unaupata asali kiasi gani, na labda unauvuna asali kwa muda gani?
Kwa mzinga mmoja kama huu hapa unaweza ukapata hata 15 mpaka 20 kwa mwaka. Yes. Na unavuna mara tatu kwa upande wetu huku. Unavuna mwezi wa 12, unavuna mwezi wa pili, lakini pia unavuna mwezi wa 6 ambao ndio mvuno mkubwa. Na maana mwezi wa 12 ni mvuno mdogo, mwezi wa pili ni mvuno mdogo, ila mwezi wa 6 ndio mvuno mkubwa. Kwa hiyo ukijumlisha hiyo yote mara tatu ndio ukapata hata 15 mpaka 20 kwa mzinga mmoja. Ndio.
Na tumekuwa tukiambiwa kwamba asali nzuri ni asali ya Tabora, asali nyingine hii ni asali ya kawaida. Sasa kuna utofauti gani kati ya asali hiyo anasema ni ya Tabora ya ukanda wa kati na asali ya ukanda mwingine?
Kimsingi asali ya Tabora na ya huku ni tofauti. Asali inatofautiana kutokana na aina ya mimea ambayo inapatikana kwenye eneo husika. Asali ya Tabora inapatikana kwenye miombo woodland. Kule kuna miombo. Na miti aina ya miombo ni miti ambayo inasifika kwa kuwa na, yani ile miti ni dawa. Kwa hiyo ile miti inazalisha asali. Asali ya miombo inatokana kwenye uoto wa miombo. Kwa asali ya kule inachukuliwa kama ni nzuri sana kutokana na aina ya mimea ambayo inapatikana kule, tofauti na asali inayotoka huko kwetu. Lakini pia kule kuna misitu mikubwa sana ambayo unaweza kupata ile organic, yani ambayo haina mchanganyiko wote ule wa kemikali, kwa sababu inakuwa imewekwa mizinga inakuwa imetundikwa mbali na makazi ya watu, lakini pia mbali na viwanda. Tofauti na huko kwetu tunakuwa tuna misitu lakini imekaribiana na viwanda, imekaribiana na makazi ya watu. Lakini pia hiyo haimaanishi kwamba asali yetu sio bora kama ile. Ni bora lakini hailingani na ile, sababu ile kule una uwezo wa kupata organic honey tofauti na huko kwetu.
Okay. Ombi lako katika kuelekea siku ya nyuki duniani, ombi lako ni nini kwa wananchi na jamii husika pamoja na watunzaji wa mazingira na wadau wakubwa wa nyuki?
Kuelekea siku ya nyuki duniani ambayo itafanyika tarehe 20 mwezi wa 5, tumejipanga kuwaalika watu mbalimbali, ikiwemo wadau wa ufugaji wa nyuki, lakini pia watu binafsi ambao wanatamani kuelewa kuhusu mambo ya nyuki. Tunawakaribisha sana kwenye msitu wetu wa mazingira asilia Vikindu kwa ajili ya kujifunza. Tutakuwepo pale kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu ambao wanataka kuelewa kuhusu mambo ya ufugaji nyuki, ili kuendelea kuonesha umuhimu wa nyuki kwenye mazingira yetu, lakini pia kwenye maisha yetu. Yes.